Naona kila kitu kiko sawa. Ni majina tu yanapaswa kubadilishwa. Lakini ukiangalia namba iko sawa.
Mato umeuza
Na
What?
atabadilisha tu majina na nitaweza kumsaidia abadilishe majina na kila kitu.
Upumbavu wako. Nikikwambia we ni kondoo ulikuwa unadhani?
Aki daktari, naomba tu msiniadhibu.
Mimi sina kitu, ni wewe.
Mimi nitaleta tu kitu yoyote. Mama unaniruka. Umeanza kuniruka saa hizi.
Wewe ndio kuna kila nilikupea kila kitu.
Mama unataka wanifanye nini?
Ni wewe nilikupea kila kitu.
Irudi.
Ni wewe nilikupea kila.
Bro, tujue kula kitu yote na wewe.
Ah ah.
Mimi sitaki adhabu, sitaki adhabu ya
Mnaniruka saa hizi mnaniacha.
Mimi sina kitu.
daktari, uko peke yako ndugu yangu.
Surely.
Leo hakuna kitu niko nayo.
So saa hii mnaona.
Nilikuamini.
Hey, unataka nikuwe wazimu?
Nikakuachia kila kitu shughulikie.
Unataka nikuwe wazimu mimi?
Unalewa, unapeana vitu.
Ah, sitaki.
Aki mimi nakuomba tu aki, msinifanyie vile mmefanyia huyu msichana aki. Mimi sitaki kukua mwenda wazimu.
Kwa hivyo jitayarishe kurejesha.
Hello, hello guys. Welcome to JM Show. So guys, we're here na tulikuwa tunangoja. Okay, Lynn alikuwa ameendea document na mliona chenye ilikuwa imehappen. So we are waiting for her na ni kama amefika, lakini daktari, nakushukuru sana kwa kazi ambayo unafanya.
Nilikuambia kuwa ukiona mimi hata wewe mwenyewe unajua ni kazi ngapi mimi nimefanya na wewe. Ukiona mimi kila kitu kinanyoka. Na mtu yeyote ambaye amekosewa lazima anapata haki yake.
Na ni kama amefika eh.
Na nilikuwa nimekuambia kuwa hakuna mahali popote anaweza kimbia ati anatoroka. Nilikuwa na yeye kwa hapa kwa hapa. Ndio maana hata unamuona ndio yeye amerejea. Amekuja akihema sana.
Nimekuletea. Unasikiaje Lynn? Kiburi sasa ilienda wapi? Unaweza sema aje Stacy?
Nimekuletea. Mi hata kenye inaendelea hapa, by the way, mi nimefurahi. But sasa bado sijaridhika. This is just the start. Yeah. Juu nishapata like hapa si amebeba the title deed. Yeah, I need my other documents. Hata hizo za biashara I need them. Yeah. Sasa sijui if daktari anaweza nikubalia I take the title deed ni confirm kama ni hiyo.
Chukua tu, najua haina shida. Nisha confirm, nishapiga darubini hiyo kitu haina shida yoyote.
Confirm.
Chukua tu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuchanganya sasa hivi. Kitu ambacho kimebadilika pale ni majina tu peke yake, lakini namba ya title ama namba yenyewe iko sawa.
Hebu confirm, naona hapa jina kumbe enyewe alikuwa amechange akaweka Lynn eh?
Yeah.
Yeah, so lakini
Mimi alikuwa amechange kila kitu. Mato nilikwambia. Wewe ulimechukua kila kitu ukapea huyu msichana. Ona.
Matata jina yako ilishatolewa hapo.
Kitambo.
What?
Mali yangu, title deed yangu.
Hakuna jina yako hapa.
So hii ni ya kwanza eh?
Hakuna jina yako ulichange.
So daktari, hebu peana kwa daktari pia. Daktari unaweza shika uangalie.
You can confirm.
Yeah.
Naona kila kitu kiko sawa. Ni majina tu yanapaswa kubadilishwa. Lakini ukiangalia namba iko sawa.
Mato umeuza kila.
Na
What?
atabadilisha tu majina na nitaweza kumsaidia abadilishe majina na kila kitu.
Upumbavu wako. Nikikwambia we ni kondoo ulikuwa unadhani?
Ili ikuwe sawa.
Yaani we lawyer, nilikuwa nimekuaminia utanilindia.
So okay.
Macho ni mbaya.
So anaweza mrelease saa yake nimemhurumia pia.
Macho ni mbaya.
Anaweza mhurumia, maana amerejesha, anaweza mguza aache kufanya vitu anafanya.
Unaweza mrudisha akae normal.
Haina shida, mi sina kitu lolote.
Ni mbaya, ni mbaya huku we.
Yeah, sina ubaya wowote na yeye. Yeah, stakabadhi zangu ndo nilikuwa nahitaji. Kwa hivyo vitu zenye zimebaki mi I just need them. Unaweza simama.
Wow.
Unajua kama hata angetaka afanye hivyo the whole day, mi singekataa, maana ni yeye alikuwa kiburi kilikuwa imepanda na mwenye amekosewa ni yeye amemhurumia. Angetaka kufanya for 12 hours, mi singekuwa na shida. Maana ni watu wengi sana nimedeal nao, unakuta watu wengine wanakuwa na kiburi kama chake. Mpaka mwenye amedhulumiwa anasema wacha aendelee. Wacha aendelee. Kuna watu nimekutana nao sana, Samuli, hata yeye ni kiburi yake niliona kidogo sana. Hata alipokuwa anajigamba nilikuwa namwangalia tu nacheka.
Hey, Lynn mambo.
Poa.
Eh?
Poa.
Unafeel aje sasa hii?
Hata sijui. Sijui hata sijui. Umeshika nini?
Sasa hajielewi.
Saa hii ndo unasema, ndo unauliza nimeshika nini?
Ni mbaya.
Eh.
Huku ni mbaya.
Hata najua
Kwani nimekuja hapa saa ngapi?
Umepeana title deed?
Ajui kama amepeana title deed.
Yangu.
Yako ama yenye nilikuwa umenidanganya maana kwa jina yangu kaandika kwako.
Si ilikuwa yangu.
Nini yako?
We.
Si nilifanya makosa.
So Lynn, unaona aje? Unajua ulisema utarudisha na saa hii ndio hii sasa hapa. Unaweza sema nini?
We, mi hata sijui kitu imenifanyikia, hata sijui mbona nimerudisha. Mi sijui ni kama akili yangu ilifanywa nirudishe.
Sababu utakuja kujua baadaye baada ya wewe mwenyewe kujigundua. Lakini kwa sasa najua utajigundua baada ya kama masaa mawili, lakini sasa hujigundui hata mwenyewe hujui kinachoendelea hapa.
So, daktari nashukuru sana.
Stacy,
Mhm.
nakuambia kuwa this is just the beginning, right?
Yeah, it's the beginning.
Na huu mwanzo tu. Nitakuhakikishia kila kitu chako kimekurejelea. Na si unakumbuka nilikuambia kuwa mimi nitafanya kila kitu chako kwa hatua. Haina haja niharakishe maneno, niharibu kazi yangu. Sasa wewe ukiwa mvumilivu, ukinivumilia, kila kitu kitakuwa sawa. Unaelewa? Na alafu nakuahidi kuwa baada ya kazi yangu, hata ukirejea kazini utarudi ukiwa na amani. Najua sahii unakaa, lakini unakaa una amani kabisa. Uko na stress na kuna watu wanakaa mahali kwa mali yako wanafurahia. Na hiyo si kitu mzuri hata mbele ya Mungu. Na bila shaka ulipokutana na kijana wangu Jay, hapo ndo njia zako ziliweza kufunguka, maana mimi siwezi furahia ama siwezi kubali udhulumiwe nikiwa hapo. Ndio maana hata Jay amenitafuta, amekupa ushauri ukanitafuta.
Jay alifanya kitu cha maana sana. Yeah. Na nitarudisha shukrani yangu baada ya hapa.
So umesikiaje bro, ulikuwa unasema wewe uko na mali eh?
Nilikuwa wewe wache pombe. Sasa angalia pombe umepoteza kila kitu. Pombe. Ndugu yangu, pombe.
Mi kitu yenye naweza sema.
Unasema nini saa hii sasa?
Mimi kitu yoyote yenye kama nilikukosea Stacy. I'm very apologetic. Mimi yenye nimeona tu imefanyikia tu painting wangu, pole. Imefanyikia huyu msichana. Mimi sitaki nifanyikie.
Painting wako.
Nilikuwa We ndio unatambua.
Umemwita Benti.
Kitu yenye tu ilikuwa imemfanyikia, mimi sitaki nifanyikie tena. Kama nilikufanyia kitu yoyote,
Kwa hii maneno, nimetoka kwa hii maneno, nimetoka kwa hii maneno. Unajua bado nasikia nimetoka kwa hii maneno.
Mimi sitaki wewe deal nayo venye ulianza.
Nimetoka.
Nilikupea kila kitu weke, wewe ukapea huyu msichana amerudisha.
Uko na vitu gani? Unajua chochote chenye uko nacho yenye ni yangu ni lazima itarudi.
Hakuna kitu niko nayo mimi.
Okay,
Unajua uzuri ni kwamba ukweli unapojulikana unakuta wenyewe kwa wenyewe waliokuwa kwa hizo madeals wanageukana. Unaona sasa saa hii wameanza kugeukana. Na hiyo ni kwa sababu nimekuja. Lakini kama singekuja hapa, saa hii wangekuwa marafiki, wangekuwa bado wanampiga vita huyu msichana Stacy.
So sikiza nani, saa ile nyumba yenye ulisema nyumba iko kwa majina yako, saa hii ndio hii sasa title deed ya hiyo shamba. Unaona sasa?
Aki daktari, naomba tu msiniadhibu. Mimi nitaleta tu kitu yoyote. Mama unaniruka. Umeanza kuniruka saa hizi.
Nilikupea kila kitu.
Mama unataka wanifanye nini?
Wewe nilikupea kila kitu.
Irudi.
Ni wewe
Bro, tuje kula kitu yote na wewe. Mimi sitaki adhabu, sitaki adhabu ya daktari, uko peke yako.
Hakuna kitu niko nayo.
So saa hii mnaona?
Nilikuamini.
Hey.
Nikakuachia kila kitu.
Unataka nikuwe wazimu?
Unalewa.
Unataka nikuwe wazimu mimi?
Unapeana vitu.
Ah, sitaki.
Aki mimi nakuomba tu aki, msinifanyie vile mmefanyia huyu msichana aki. Mimi sitaki kukua mwende wazimu, mimi sitaki kukula nyasi, mimi sitaki kukua kichaa, mimi sitaki kitu yoyote daktari, nakuomba aki.
Kwa hivyo jitayarishe kurejesha. Utataka huo wakati ukifika.
Pole.
Mimi sina kitu.
Acha tusikize daktari eh.
Unajua mimi nitampea tu, nitamwambia tu neno moja. Iwapo wewe unajua tu vizuri kuwa Uko na kitu ambacho si chako. Ewe kijana Martin. Arejeshe ama
Niko karibu, niko ready kurejesha.
Uko ready kurejesha?
Niko ready kurejesha.
Kabla hii adabu imfikie.
Niko ready kurejesha. Mimi sijui ni nini nilifanya, sijui ni shetani mkani alinifanya. Stacy, unajua nako yanza, unajua nakupenda.
Nilikupea. Hata pesa yote ni wewe nilikupea.
Mama unaniruka tena.
Hakuna kitu niko nayo mimi. Mimi sina familia yetu.
Kwa kweli kikulacho kinguoni mwako. Unaniruka saa hizi na wewe ndio ulikuwa
Nilikutrust.
Sasa si wote mlisema huyu bila pesa huwezi survive eh? Eh?
Walisema hao ndio wenye mali. Hao ndio wenye kila kitu.
Wewe umeuza kila kitu.
Mama na kijana walikuwa wameungana, sasa hivi mmegeukana.
Yaani mam, saa hizi umeanza kuniruka, bro mmeniruka. Wewe umeniruka.
Tulikuwa na wewe tukikula mali kweli? Hatujawahi kula chochote na wewe ba.
Naomba
Mambo ni yako peke yako, mimi sikuangi.
Naomba tusikize daktari.
Unajua nikija hapa walikuwa wananidharau. Waliona kuwa hakuna kitu ambacho naweza fanya. Waliona ni kama kuna mgonjwa nimekuja kutibu. Ndio maana walikuwa wanatarajia nikuje na lab coat.
Daktari pole, daktari pole. Daktari pole.
Sasa hii unaona kama hii kiburi imeshuka.
Daktari pole. Daktari pole.
Na unajua mimi sifurahiangi mtu akinipigia magoti maana mi si Mungu. Sasa kiburi kipanda, ikishukishwa unakuta mtu anataka kupigia magoti anakuambia pole. Mimi ukiniambia pole, mi nitakushukuru iwapo utakuwa ama mi nitakusamehe iwapo utakuwa umerejesha kitu inafaa. Sasa iwapo huyu asharejesha ile stakabadhi, ndo tunasema tumekubali msamaha wako. Lakini iwapo unajua sasa kazi yangu mimi nafanya step by step. Iwapo sasa unajua uko na kitu yoyote ingine inayo ambayo si yako, unamiliki kitu ambayo si yako, uko na nafasi urejeshe ama ujitambulishe, useme mapema kabla tukufikie we na wewe. Sasa mimi nika hapa maana niko na shughuli mingi sana. Kuna watu nahitaji kuenda kushughulikia. Niko na watu wengi sana, hata wengine wako nje ya nchi. Wananipigia simu, wananiambia wanahitaji msaada wangu. Lakini hata kama hata uko mbali mimi nitakushughulikia tu, haina shida. Mimi ukinipigia simu tunawasiliana, tunapangana, mimi mwenyewe nakusaidia. Sasa nitapeana siku mbili. Nitapeana siku mbili kwa kile kikao ambacho kitakachofuata. Natarajia kuwa zile stakabadhi zingine kama ile ya cheti cha biashara, ile nini, ile logbooks za gari.
Oh, logbooks za gari. Umesikia hiyo?
Magari ni mawili sio? Kuna gari ambalo huyu kijana anatembea nalo. Na alafu kuna ile gari ambalo ni la biashara.
Gari iko wapi? Ama tena uliandika kwa jina yake? Alikuibia?
Zile logbook mbili tunatarajia kuwa zitaletwa. Na alafu kuna ile logbook, ile title deed ambayo imebaki, ile ya shamba ambayo huyo mama alikuwa anakaa.
Kitu niko nayo. Ni kijana wangu hapa aliweka kila kitu.
Ni yeye aliweka kila kitu.
Yeye nilikuwa nimempea kila kitu.
Msiguze mama yangu tafadhali. Wacha tu Mato atoe kila kitu.
Hiyo mambo saa hii mimi sitaki kujua, maana kilichotuleta hapa tushakipata kwa leo. Ila wakati ujao natarajia kuwa hizo vitu zote zenye nimewambia mtarejesha. Na iwapo mtakubaliana na mrejesha vitu tulivyoagana, hapo sasa ndo utanikuta nimeingilia. Na mimi sitakangi kuingilia story yenye hazinihusu. Ukinikuta nimeingilia, jua hapa kuna mtu anadhulumiwa. Na lazima haki ipatikane.
So kila mtu amesikia nikidhani. Kama uko na kitu ya mtu.
Umesikia mama?
Eh?
Mimi sitaka hii.
Anza kujitayarisha.
Woi, ni kama niko nayo nitarudisha.
Urudishe.
Lakini naomba msamaha unisamehe.
Kabisa.
Sasa kukuwa na shida kama mwenzangu.
Lakini umekubali zile vitu zenye daktari alikuwa anasema.
Nimekubali na naomba msamaha.
So ni ukweli kabisa.
Sasa ni wewe mwenyewe iwapo nimesema iwapo unahusika, mimi sitaki kutaja mtu saa hii. Iwapo unahusika muende mjadili.
Mrejeshe hizo vitu zingine.
Mm.
Iwapo hamtaelewana, ama kuna mtu labda unajua unakutanga unakuta kuna hizi makaratasi watu wamepeana, maana wako na business deals.
Tutamuhusisha daktari.
Mm.
Unaweza kuta ni kama wamegeukana.
Mm.
Sasa iwapo wataelewana, watarejesha.
Mm.
Iwapo wataelewana, sasa hapo ndo nitaingilia na mimi sitafurahia kile kitakachotokea.
Mm. Mm. Mm.
Title deed yangu ndio hii.
Natumai kila mtu ambaye ako hapa ana masikio.
Ya yangu.
Yeah.
So
Umesikia?
Tumesikia.
Tutarudisha.
angalia hata nani Lynn, unajua daktari amesema atakuwa mzuri after 2 hours.
Sasa amekuwa mtulivu, ile
Ndio mrembo wenu.
Eh, mm, mm,
kiherehere alikuwa nacho sasa unaona kimetulia. Sasa amekuwa msichana mzuri mpole.
Mimi sitaki kuwa hivyo.
mm.
Mimi nitarudisha.
Hata ningependa
Utarudisha?
Mbele ya Mungu nitarudisha.
sana we uko hivi.
Ah, usinifanye hivyo haki. Nimeomba msamaha.
Tafadhali tutarudisha.
Nimeomba msamaha. Daktari usinifanyie hivyo.
Mm.
Mimi sitaki kufanya hivyo.
Tutarudisha.
Mimi sitaki kubweka kama.
Mimi nasema school fees ulinilipia nitaleta zote, nitarudisha zote.
Ningependa sana uboeke.
So saa hii unaweza lipa hiyo school fees.
Nimekubali, nitarudisha yote.
Ni wewe ulisoma.
Utarudisha?
Mimi sina kitu.
Nitarudisha eh. Ah, mimi nitarudisha.
Mimi naenda kwetu.
Eh.
Mama anataka kutoroka na ulijengewa nyumba na.
Mama pia unataka kwenda?
Uko na barua
Hamna mama
Ah, mama pia
zote za ile nyumba.
hapa.
unataka kwenda?
Si mlisema mimi ndio sina mzazi.
Sawa.
Sasa pia nyinyi hamna mzazi.
Mimi sina kitu.
So mimi sitaki kuongea, sitaki kusema mam, sitaki kusema mtu yeyote. Daktari yako hapa na mmesikia hataki kutaja mtu yeyote.
Sawa.
Eh, mm,
Hadi wenyewe watakavyoelewana, ama iwapo kuna mtu ako nayo, mwenyewe aende tu kipiga hesabu kwa kila kikao kifuatacho inahitajika nipeleke hii stakabadhi ama hii karatasi ambayo si yangu.
mm, mm, mm. So natumai kila mtu amesikia chenye daktari amesema.
Mhm.
Yeah, so daktari, mimi kwanza nakushukuru sana, at least umesaidia wengi sana.
Mimi unaponihitaji wakati wowote, ukinipigia tu simu, uniambie unahitaji nikusaidie kwa njia yoyote ile, bila shaka mi nitatokea, ama mi nitakusikiza na nitakusaidia.
Mm, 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 mm,
Maana ni watu wengi sana nimesaidia kwa hii njia.
mm,
Haijalishi utakuwa maeneo gani ya nchi ama maeneo gani ya dunia.
mm. Aki,
Ukinipigia tu simu mi nitakusaidia.
yeah. So kama kuna yeyote mwenye pia anahitaji usaidizi, you can reach daktari, hata ukiwa mbali ataweza kusaidia. So wacha tungoje hiyo kikao yenye venye next daktari amesema amepeana siku ngapi?
Siku mbili. Siku mbili.
Mimi sina kitu.
Mm. Mm.
Kijana yangu,
Hakuna kitu niko nayo.
Uh-huh.
iwapo kutakuwa na maswala ibuka na watu wakose kuwajibika venye tumeongea, hapo sasa ndo utaweza kunipigia simu niambie, daktari, haya maneno ni kama yamenishinda.
Mm. Mm. Mm.
Hapo nitakuja.
Ni sawa, nitakuambia. So in case you have anything, ensure that either urudishie Stacy ama unaweza saa zingine nitafuta pia ndio tumpelekee mimi na wewe juu sasa, lakini kama unataka adabu kidogo kidogo ndio urudishe, haina
Mm.
Mimi sitaki adhabu.
wazi.
Mimi sitaki adhabu.
Usitake kitu yenye imefanyikia stage nani Lynn ikufanyikie.